Esther Ochola naona ako kwa laini na sijui kwa nini hajavaa uniform ama baba alikataa. Naona Esther ako pale, Cheryl Ado, Valentine wote wako ndani. Naona Cheryl anamuita Ayonyo, lakini si Ayonyo, ako hapo. Hao ni Pathfinders wetu.
Acha tukae huku.
Hapa sasa tuko sawa kabisa.
Yes, wanayouth wako wapi pamoja na ambassador? Tuweze kuingia. Yes. Ehe. Naona Amina ako kwa line. Hapa tuko na wageni pia wako hapa. Naona Chantel Miriam. Hii kundi majority wao tumekuwa na wao kule Nakuru, tumekuwa na wao Kamkunji, naona wako na naomba sana next time wakienda wasikue kwenye line kama last time, wakuwe zaidi ya hiyo. Imagine kuna kanisa inapeleka watoto over 200, sometimes 280, 300, alafu hapa watoto wamejaa na tunapeleka 10 only. Hiyo ni ungwana kweli. Kama tunafanya saa 1, wageni pia wamesema hawana haraka. Hata kama tunafanya saa 1, wamesema hawana haraka. Bora tu tupate zile vitu tunataka na tuendelee na induction. Ona vile watoto wamejiandaa, alafu tunataka kuwa disappoint. Hapana. Yes. Naona wana ambassador wako pale. Wengi wanajiuliza kanisa yetu hawana ambassador. Wako, si waliimba? Wako. Naona former leader last year Sister Mary ako pale pamoja na the current leader Sonia ako pale. Wanasaidiana na secretary wake Mama County anaitwa Jeff Oyego. Huyo ndio Mama County. Naona ako ndani. Naona Tony Blair, huyo ndio secretary wa youth. Naona kiongozi wa youth Brian Auka ako ndani. Wanapeleka wenzao taratibu pole pole. Naona Mrs. Clark, Mrs. Toby ako pale anafuata. Pia Clark ako kwa laini. Kama Clark ako kwa laini na wewe umekaa, simama. Simama ujoin watoto. Clark ako kwa laini pamoja na bibi yake yote. Na mimi pia niko kwa laini na bibi yangu. Kila mtu na wake sasa. Asante sana. Tunaendelea tu hivyo tukimarch. Hapa bado tunashughulikia hiyo mambo ndiposa tuweze kuanza induction yetu. Na leo hatubanduki, uzuri chakula imebaki, tutakula tu tukiendelea, hata kama tutaifanya saa 1. Na pia ikielekea masaa ya jioni mkumbuke, ili tuweze kukula hiyo keki. Watu wabaki wachache ili tuweze kusherehekea keki vizuri, si ndio? Amina. Naona Sipora Ogaki ako kwa laini. Wewe kama umebaki shauri yako. Naona Eda Isaac kiti inamwambia asimame, kiti inamwambia asisimame.
Ndani. Ogeto ni rafiki wetu hapa Ulugu, pia ni mtoto wetu hapa, ni kijana wa nguvu sana. Tuweze kukaa chini, tusitoke nje. Hatutaki kuona mtu yoyote nje.
Wasomi wengi wamehitimu sawa na wameenda mjini kutafuta, wazazi masikini wako nyumbani wakitarajia kutoka kwa wanao, hawajui yale wanao wanapitia. Hawana kodi, chakula, nauli, maisha ya mjini haipatikani kweli. Wasomi wengi wamehitimu sawa na wameenda mjini kutafuta, wazazi masikini wako nyumbani wakitarajia kutoka kwa wanao, hawajui yale wanao wanapitia. Hawana kodi, chakula, nauli, maisha ya mjini bila ajira. E Mungu warehemu watafutao mapato, mkono mtupu haulambwi, usirudi nyumbani bila shuka na wingu na baraka. Sikie ombi la watafutao, lango lafunguliwa kwa wale waaminio.
Ambassadors, tuweze kukuja mbele. All ambassadors, nitawaita na majina zenu, ninawajua vizuri. Nitawaita. Cheka tu, cheka tu. Wote mkuje. Kuja hata kama hujui utaimba nini. Wewe kuja tu. Ambassadors. Ambassadors, kujeni. Kuja tu hata kama hujui utaimba nini. Kuja tu.
Youth kujeni, naona wakujeni, youth wakuje kwa haraka. Youth kujeni, wana youth hawapo. Mnawaambia aje?
Mungu mimi sitaacha, japo wengi wanisema sema, kazi ya Mungu mimi nitafanya, japo wanidharau. Mungu wangu mimi nitakutumikia hadi mwisho wa dahari. Mungu wangu mimi nitakutumikia hadi mwisho wa dahari. Kazi ya Mungu mimi sitaacha, japo wengi wanisema sema, kazi ya Mungu mimi nitafanya, japo wanidharau. Mungu wangu mimi nitakutumikia hadi mwisho wa dahari. Mungu wangu mimi nitakutumikia hadi mwisho wa dahari. Mimi sina budi kutumikia Muumba wangu, japo walimwengu wanitenga kando, hata kama wananitusi vibaya, japo wanisingizia mabaya, mimi hapa nitakutumikia. Mimi hapa nitakutumikia. Mimi sina budi kutumikia Muumba wangu, japo walimwengu wanitenga kando, hata kama wananitusi vibaya, japo wanisingizia mabaya, mimi hapa nitakutumikia. Mimi hapa nitakutumikia. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu. Yesu alituachia upendo, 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 huvumilia, upendo, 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 haujivuni. Yesu alituachia upendo, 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 huvumilia, upendo, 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 upendo haujivuni.
Tunasema Kwamboke. Aha, naona Madu ndiye amebeba flag ya Kenya. Naona Elshaman Mayaka akimfuata na PF. Kwa hivyo pamoja na wageni wetu nawakaribisha wale ambao walikuwa wanajiuliza, ndugu Joshua ni nani? Huyo ndio ndugu yake yule ambaye aliweza kusponsor watoto wawili katika hili kanisa wakaenda kule Kamburi. Huyo ndio ndugu yake.
Karibu sana mtoto Harriet. Yes, naona Komanda Sam ako pamoja na jeshi yake, pamoja na Pastor Abraham Moses Nyabuto. Naona Teacher Linet ako ndani, karibu sana. Na Wanjiku pia amesema lazima atembelee sister yake hapa mbele. Wanja, karibu sana. Our able leader ambaye anaitwa Sister Emily, na tunamkaribisha kuanzia asubuhi, ako ndani. Huyo amekuwa kiongozi wetu some years back, hata this year yeye ndio pia ni mmoja wa council member na pia ni congregation leader wa hii kanisa. So
All the congregation to stand up. We are going to sing the national anthem. O God of all creation, bless
Our land and nation.
Justice be our shield and defender.
Maintain in unity, peace and liberty. Let it be found in our borders.
Pathfinders. Oh, we are Pathfinders. Oh, we are the Pathfinders. Oh,
the servants of God are we. Faithful as we march along in
Drop. AY.
Oh. Cha ajabu, wazazi ni wale wale tu, wanaharibu na wanacheka. Wakiambiwa waachilia watoto wakuje, hawawachilii. Na mnacheka sahihi. So nashangaa mnajichekelea ama mnachekelea watoto? Tafadhali wazazi, kwa udugu. Na sisi tutapambana tu hadi dakika ya mwisho. Hatuchoki. Hatuna nyoka.
Zaliwa tofauti katika Masimoni District. Undugu ndio ilizaliwa tofauti sana kutoka Kibera.
Thank you, sir, for academic information, sir. Sir, you may sit down.
Amen. Unasema aje? Ni vizuri tunaharibu, tunasaidiwa na tunasonga mbele. Sawa. Karibu sana Teacher Kevin.
Okay. Ningependa ile mlango ifungwe. Manake singependa mtu yeyote atoke nje. Mzazi, kama mtoto wako kwa uniform ama hana uniform, usipate mtoto nje ama usipate mtoto nje. Wazazi tusaidiane. Wazazi tusaidiane. Sasa hivi we are now starting our induction ceremony. We are now starting what? Our induction ceremony. Asubuhi ilikuwa tu ni ya Sabbath as usual. Wageni wetu walitumwa kwa sababu ya hii shughuli rasmi. So I will take this opportunity to welcome Brother Ken. Then our Brother Ken will welcome our brother MG. Ndio atatake us through. Ukiona pale nyuma tuko less, but tutaongea kando. Wajaluo wanasema wendo wang'e riek. The eyes of a visitor is wiser than the members of the house. So kama mwenyeji. Our visitors today are now from Undugu, not from the Arrows churches. Welcome.
Happy Sabbath. Happy day. Wangapi wanafurahia kuwa wa Sabato? Wangapi wanafurahia kwamba leo wako hai na Mungu amewajalia kufika hapa? Mungu awabariki sana. Na je, sijui ni wangapi wanafurahia kwamba tuko na watoto? Asante. Mkono inaendelea kushuka. Basi nachukua nafasi hii kushukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kuwa watoto, the adventurers and the pathfinders, na pia kutupatia nafasi ya kuweza kuwasaidia jinsi ambavyo watakavyokuwa, wawe kama sisi ama wawe bora zaidi ya sisi. Haleluya! Kwa maana watakapokuwa hivyo, basi kutakuwa na kizazi baada ya sisi. Pasipokuwa na wao kuelekezwa, hatakuwa na kizazi na hatutakuwa na kanisa. Labda nimkaribishe ndugu yangu kuzungumza ili tuendelee. Kuna nembo ambazo hatujapata na tunasubiri zifike, na haya basi. Kanisa hili la Kiadventista ni kanisa ambalo si kamilifu, liko na upungufu wake, lakini Mungu ambaye tunayemwabudu ni Mungu mkamilifu. Haleluya! Sisi ambao tunahudumu hapa mbele si wakamilifu, si watakatifu, ila Mungu ambaye tunayemwabudu ni mtakatifu. Haleluya! Ndiposa katika udhaifu wetu kanisa hili likaweka demokrasia. Kanisa hili limeweka demokrasia kwamba kuna vitu Tungependa kutumia ambavyo vinahitajika kutumika, lakini kwa ajili ya uhuru wa kuabudu kanisa ikapeana njia mbadala. Tunaelewana? So hii ningependa tuongee hapa peke yetu, sawa? So nasema hivi, kanisa limetupatia uhuru, ama limeweka ratiba ama mpango mzuri kwamba iwapo kuna vitu fulani hatutamani ama hatutaki kutumia, limetupatia njia mbadala. Si ni sawa? Kwa mfano hapa tunaambiwa kwamba huwa hatutumii candle, si ndio? Kwa kanisa hatutumii candle. Na je, watoto watakosa kuinductiwa bila candle? Hawawezi. Kuna njia mbadala ambaye imetolewa na kanisa kuu, si ni sawa? So hiyo njia mbadala ndio sisi tutakaye. Tunaelewana? That's why hii kanisa iko katika nchi ya Kenya, si ndio? Tukiwa katika nchi ya Kenya, hii nchi ya Kenya inaongozwa na serikali, na kuwepo kwetu hapa tuko na idhini ya serikali ili tuweze kuabudu hapa. Hakuna mtu anaweza kuja kuvuruga ibada yetu kutoka nje, because we have the freedom of worship and the church imeruhusiwa na nchi kuabudu hapa. Tunaelewana? Kwa hivyo tunapoabudu hapa, nchi inajua kwamba Waadventista wa Sabato leo wanaabudu na hakuna mtu atakuja kuwazuia uhuru wao wa kuabudu. Ni sawa? Lakini hata inapotupatia huo uhuru, kuna njia ambazo lazima tufuate kwao. Soma kitabu cha Yohana, John chapter 2. Nao kwa nini tuko wawili hapa? Cyrus uniform yake, kila kitu amevaa inaashiria the senior youth. Now, katika kanisa hili kuna clubs, kila umri imeshughulikiwa. Umri ambao wanaanza kusoma wameshughulikiwa. Mtoto wa umri wa miaka 4 ndiye anaanza kusoma. Hata shuleni watoto wanaanza masomo wakiwa miaka ngapi? So katika hii miaka 4, miaka 4, 5, 6, 7, 8, 9 wanaitwa adventurers. 4 years wanaitwa little lamb. 5 years wanaitwa early birds. 6 years wanaitwa Busy Bee. 6 years, 7 years wanaitwa Sunbeam. 8 years wanaitwa Builder. And 9 years wanaitwa Helping Hand. Tukitoka kwa hiyo kundi ambayo kanisa imeandalia, tunaenda kwa kundi lingine ambalo linaitwa Pathfinders ama watafuta njia, miaka 10 hadi 15. Miaka 10 anaitwa Friends, 11 anaitwa Companion, 12 anaitwa Explorer, 13 anaitwa Ranger, 14 anaitwa Voyager na 15 anaitwa Guide. So kati ya miaka 4 hadi miaka 10 kanisa imewashughulikia. Tukitoka miaka 14 tunaenda miaka ingine 6. 4 to 9, 6 years. 10 to 15 is 6 years. 16 to 21, another 6 years, wanaitwa mabalozi ama the ambassadors. Okay? So the ambassadors wako katika senior youth. Alafu 22 to 30 wanaitwa the young adults. Okay? So kanisa imeshughulikia vijana kati ya miaka 4 hadi 30, ya kwamba asiwepo hata mmoja atakayepotea kwamba kanisa haikumshughulikia. Tunaelewana? So tangu 4 years up to 30, I believe by the age of 30 huyu tayari anaweza kuwa hapo tayari kutransit kuoa ama kuolewa ama atakuwa katika institution. Na katika institution between 16 to 30 plus ama to marriage wanaitwa the PCM, Public Campus Ministries. Wao ni wale ambao wako katika universities zetu. Kwa hivyo kanisa limeweka mpango ya kushughulikia vijana wote kati ya umri wa miaka 4 hadi miaka 30 ama hadi kuoa. Na kwa hivyo iwapo mtoto wako ako katika umri huu, asiweze kuachwa nje kwa programu yoyote.
Walimu wa Adventurers wanakuwa trained under Master Guide. Walimu wa Pathfinder wanakuwa trained under Master Guide. Now hawa baada ya kuhitimu, sisi sasa tunaruhusiwa kufunza watoto na elimu ambayo imetolewa na kanisa. Tukienda kwa senior youth au wanaitwa junior youth, junior youth ni 10, now 4 to 15. Now tukienda kwa senior youth ambao wanaanzia 16 to 30, 16 to 30 wanasimamiwa na viongozi ambao wanapata mafunzo ambayo inaitwa SYL, Senior Youth Leadership. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa huyu amefunzwa na akahitimu kuwa senior youth leader. Ndiposa wakati tunapofanya induction ya Adventist Youth Ministries induction ambayo ina combine the junior youth and the senior youth, mimi nitasimamia the junior youth Pathfinder Adventurer, naye atasimamia induction ya senior youth ambassador na young adults. Kufikia hapo tumeelewana? Hapo iko sawa? And so basi ninaomba niweze kumkaribisha ndugu Cyrus ambaye atasimamia induction ya the senior youth, the ambassadors and the young adults. Akishamaliza tutaendelea na junior youth, tumalize, kisha tutaingia kwa senior youth. Na Mungu aweze kubariki.
Asante sana Master Guide Ken. Vile vile kabla keti, ndugu Kevin pia simama, naomba usimame na naomba muangalie huko nyuma, muangalie pulpit. Ukiangalia skafu ya huyu na skafu ya huyu zina nyota sita. Nyota ni sita. Nyota ni sita. Brother Kevin Abok ni master guide ambaye amevalia sare ambayo inasimamia hawa. Wana madarasa mangapi? Sita. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Katika kamba zake kuna kamba ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inaashiria madarasa masita ya Adventurers. Tukimwangalia Brother Ken ako na nyota ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Madarasa masita ya Pathfinders. Ukiangalia uzi zake hazifanani na za Ken na za Abok, ni tofauti. Huyu ameanza na dhahabu, akakuja na udhurungi, akakuja nyeupe, akakuja kijani kibichi, akakuja nyekundu na akamalizia blue. Huyu ameanza na hudhurungi, akakuja samawati, akakuja nyekundu, akakuja dhahabu, akakuja kijani kibichi, akamalizia na nyeupe. Naomba mgeuke. Ukiangalia huyu, angalia sasa mkono hii pande hii. Ukiangalia huyu, hizi ni nyuzi zake. Amehitimu kuanzia Friends, Companion, Explorer, Ranger, Guide, Voyager. Vile vile hapa ako na nyota moja ambayo inasimamia hawa madarasa yote. Akimaliza kufunza darasa la kwanza atapata nyota yake, kisha atakuwa na nyota zote sita. Naomba mketi. Leo nimekuja hapa kwa sababu gani? Nimekuja kwa sababu ya idara ya Senior Youth Ministry. Senior Youth Ministry iko na idara mbili, Ambassadors kuanzia miaka 16 hadi miaka 21. Kisha kuna Young Adult Ministry. Young Adult Ministry kuanzia miaka 22 hadi miaka 30. Vile vile walio zaidi ya miaka 30 hawajaachwa nyuma. Kuna kikundi kinaitwa Young Professionals. Ndugu yangu amezungumzia PCM, Public Campus Ministry. Mwanafunzi anapotoka katika kidato cha 4, hususan huwa na miaka mingapi? 18 ama 17, sio? Bado ako ambassador. Lakini akienda shule kuna Public Campus Ministry. Kwa ufupi, mimi nimeleta hapa kwa sababu kanisa hili pia Wilma, hebu simama. Wapi Wilma? Naam. Wilma katika idara hii ya Senior Youth Leader. Hao Wilma alikuwa miongoni mwa wale wa the first cohort, cohort 1, South Nairobi Kajiado Field, cohort 1. Walikuwa waliofuzu wa kwanza kabisa. Asante kiongozi, unaweza keti. Kwa hivyo mimi nimetumwa hapa Induction ya ambassadors miaka 16 hadi miaka 21, na pia Young Adult Ministry miaka 22 hadi miaka 30. Mambo katika ambassador na senior youth, ambassador na Young Adult Ministry tutaongea kwa kifupi tunapomalizia induction ya Senior Youth Ministry. Kwa hivyo mtu akikwambia senior youth, usifikirie ati ni Young Adult Ministry. Hapana. Senior youth ni ambassador mwenye umri wa miaka 16 hadi 21, na number 2, Young Adult Ministry miaka 22 hadi miaka 30. Kwa hapo si Mungu atubariki. Asanteni sana.
Happy Sabbath once more. Happy Sabbath. Tunafungua sasa rasmi baada ya maelezo hayo. Baada ya maelezo hayo, sasa nitachukua fursa ya director ili hali ya bidii deputy director. So tutaifanya kwa njia fupi sana, na kama kitu hautapata kizuri, we'll have a room for questions and answers. We'll have a room of questions and answers. So msijali, tutakuwa pamoja. Director is now talking. I hereby proclaiming the induction ceremony of Undugu Pathfinders Club is now in order. Amen. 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 So I will call upon all our teachers of those six classes, the Pathfinders, for them to come, because I know they are here with us. Is there anyone with us? One of the teachers or two? So I will call upon friend class. Ningekuwa na morali ningesikia sauti. Sitaita jina la Kevin Ambok, but I'll call a friend class up to the last class. So if you are there, just respond. Friend class, no one. Which class are you, Mami? Companion? Explorer? Ranger? Guide? Voyager?
Hawajijui ama? Eh? Hawajijui. Eh?
Brother Dan, mahali popote ulipo, kuja uchukue mic. Brother Dan, mahali popote ulipo, njoo uchukue mic. Brother Dan, popote ulipo, njoo uchukue mic.
Yes, asante sana. Hao ni wana Pathfinders wetu wanakuja.
Wamefika? Ilhali sioni wengine, sijui wako wapi. Mzazi, mtoto wako niko na jina lake hapa, limenakiliwa chini, lakini hayuko. Bali nawajua kwa majina. Mzazi acha kupoint mtoto. Mahali mtoto hayuko na ninaona mzazi, mzazi will take in charge. Are we together?
Amina.
If you are here, you are a parent, and your child is not in this line, and you are here, I'm seeing you. Ni wewe utaparticipate sehemu ya mtoto. So, Brother Oyuga, just stand.
Amina.
Who else? Ah, simama tu, usiulize swali. Nitakusaidia baba.
Yes, brother.
Ah, sio huyo, huyo siongee na nimesema.
Brother Oyuga, enda kwa laini kwa sababu hatuoni Liki hapa, hiyo ndio maana tunakusimamisha. Liki
Mzazi mgani ako hapo na ameketi? Brother Oyuga, simama tu, sababu kuna wakati utahitajika na mtasimama wote kama wazazi. Ama ni aje?
Amina.
Ukatai ukubali, utasimama. Sasa kama mtoto ako pande hii, just stand. Kuja tu kwa hii line. Kuna wakati wa wazazi wote, utakuja hapa, hata kama mtoto ako shule, lakini is being inducted leo, just utakuja. Si utakuja? Wakati watoto wako wako shule na walijiandikisha na kuna vitu waliona kwa field. Eh?
Yes. Ni vizuri.
Kunaye mtoto hajafika leo kwa sababu ya changamoto na mzazi ako hapa na jina tunalo. Mzazi huyu akuje mbele. Hakuna kitu naambia usome, hata hutaongea. Ni maombi tu atafanya na enda. Hiyo tu.